Vipi watu wangu, karibu kwenye GumzoNaEtii. Ni kile kitengo unachokipenda, kitengo cha street zetu, na leo nimezamia kwenye street za Kizito. Watu wa Kizito watakuwa wananiambia wanasemaje kuhusu maswali ambayo nitakuwa nawauliza. Kwa hiyo usikwende mbali, tegea usikie wanasemaje. Wanakuita nani?
Shughuli. Andiko
Obo, ongea tena kwa sauti ueleze. Ati unaitwa nani?
shughuli.
Jina yako ni Shughuli. Hiyo ndio wanakutambua hii area ya Kizito.
Ndio anatambua nayo.
So Shughuli, wewe shughuli yako ni gani huko Kizito?
Shughuli yangu mimi ni mtu wa ng'ora. Kazi ya mjengo hivi.
Mjengo. Hapo sawa kabisa. Mjengo inakupelekaje?
Si poa juu niko na miaka kaa 7 huko.
Sauti. Kwa mjengo. Bwana Shughuli, ukipitapita katika shughuli zako za huku Kizito kwa street unapatanga kuna chakula imepikwa. Ni chakula gani huwezi acha ama ni nini huwezi acha kukula hata kama huna pesa ya kutosha?
Mimi nakula kila kitu.
Kama nini?
Hemetura, matumbo, nini, vichwa ya kuku, hii vitu kaa hizo.
Na ni unajua hapo mahali huwa wanapika, mahali unatambua unasema anafanya kazi mzuri.
Najua.
Anaitwa nani?
Jina sijui, but namjua. Hata si far, ni hapa tu.
So ni nini unajua kuhusu watu wa Kizito? Watu wa Kizito unaweza sema wanakaa aje?
Watu wa Kizito. Sasa huku sasa niseme aje? Huku sasa mvua ndio hainyeshagi. Huku ni kama kuna kuwaga na murogi. Akunyeshagi.
Sawa sawa. Alafu na ukienda bafu, ukiingia bafu ni area gani unaanzanga kuosha ya kwanza ukiingia bafu?
Si nikiingia bafu. Si kitu ya kwanza ni kichwa. Hakuna teremuka.
So ili siku yako ikuwe siku nzuri, ni nini inafanyanga siku yako inakuwa mzuri?
Siku yangu kajaba, alafu majioni kakanusu akwira.
Sawa sawa. Shukran sana kwa kusema na GumzoNaEtii. Mrembo unakuita nani?
Esther.
So Esther, karibu kwenye GumzoNaEtii, na leo nauliza maswali simple sana. Swali la kwanza, ni chakula gani huwezi acha kwa street ukipatana nayo kwa ready?
Ai, mutura. Mutura, kata, vitu ka hizo.
Yaani wewe hivi umetambua pia mtura mbaya sana.
Eh.
Na ni base gani unakuliaga mtura yako? Ukikosa hiyo base hadi una jam.
Inakuanga Wendani, inakuwa kawa Wendani.
So lazima utembee mpaka Wendani utafute mtura.
Mpaka huko, mpaka huko.
Alafu unapotea sana kwa kamera. Alafu ukiingia bafu ni part gani ya mwili unaanzaga kuosha ya kwanza?
Uso,
And then sasa unaendelea kutoka hapo.
shingo, mwili, mwili hivyo sasa.
Karibia tu. Alafu nini inaweza fanya siku yako ikuwe siku poa, hii useme hii ni siku poa?
Eh?
Nini inaweza fanya siku yako ikuwe poa useme hii ni siku poa?
Music, kama nikipatana na uradi, vitu kama hizo.
Sawa sawa, thanks kwa kusema na GumzoNaEtii. Bro, wanakuita nani?
Mi naitwa Tosh, ya mtaa ni Captain.
So Captain, una stay maeneo haya Kizito, right?
Mi nakaa huku.
Sawa kabisa, karibu kwenye GumzoNaEtii. Anauliza maswali. Swali la kwanza kabisa ni chakula kipi ambacho hauwezi ukaacha kwa street ukipata tu iko ready? Hata ifanyike nini hauwezi ukaacha?
Ai, mi chakula siwezi acha ni mutura. Ah, hiyo nayo hiyo lazima. Kwanza pale hivyo kwa Mushiri. Ai, mutura hivi na waru. Kwanza yeko kachumbari hivi. Ah, hiyo nayo.
Hauwezi kaacha.
Hiyo siwezi.
So kwa Mushiri ni pande gani tukiwa hapa kwa Mulika Mwizi?
Ni hapa hivi tu juu. Hizo beef hadi utaenda mbali ni hapa tu. Hapa.
So big up sana Mushiri, msee wa Mturaa, anafanya kazi murwa sana, umetambulika hapa na mojawapo wa makastoma wako. Alafu hivi ukienda bafu ni wapi unaanziaga kuosha?
Ai, babu si ni kichwa. Ni kichwa. Ni wanza na kichwa.
Hapo hapo sawa kabisa. Shukran mtu wangu kwa kusema na gumzo. Bro, ukienda kushawa kwa bafu ni part gani ya mwili huwa unaanza nayo ya kwanza?
Hey, naanza na kichwa. Kichwa ndo muhimu. Unajua hii nywele yangu, style yangu, mimi utajuaje mimi ni Msomali nisipotengeneza style na nywele? So lazima nianze na kichwa, alafu ndio niteremke kwa mwili.
Uko sure hiyo si story ya kuepea maji baridi?
Zizi, mimi kwanza mimi naoga maji baridi. Na prefer sana hiyo. Wanaume tuoge maji baridi. Maji moto kwani sisi ni wanawake?
Okay, anyway, waambie mambo ya mwisho na waambie wa subscribe, watu wa Kizito wa subscribe kwa GumzoNaEtii.
GumzoNaEtii, subscribe YouTube channel.
Yeah.
Hapo sawa bro. Wazi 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 wazi.
Tisia.
Yeah. Bro, anakuita nani?
Naitwa Steve.
Okay, Steve, unadu nini?
Mimi ni student hapo Parklands Boys, naingia form 4.
Alright. Hapo sawa. Hivi unaweza describe aje watu wa Kizito?
Watu wa Kizito ni yani ni watu loyal, watu wanapendana yani. As in, watu wanaweza kusaidia yani, unacheki uko kwa shida wanaweza kuokolea.
Hapo sawa. Alafu ukipita pita hivi kwenye streets unapataga kuna vitu imeivaiva. Ni food gani huwezi acha itabidi hata umetumia do yenyewe huko umeplania?
Mturaa bana, mtura lazima. Si unajua saa huku ni tuseme tunaitanga huku tunaita kaa kigeto, lakini si ghetto, unacheki ni place kuna place ya masos, place ya unacheki masla kaa sisi.
Si ubig up huo mse wako iwe base unakulaga mtura.
Mna big up tu pale hivyo Moshiri. Moshiri pale hivyo. Na bado kuna mokoro fulani anaitwa tunamuitanga Madhe. Na big up hapo kwanza hizo waru zake. Waru zake ni genje. Si ati nini.
Noma sana. Alafu bro, swali ya mwisho, ukiingia bafu ni part gani unaanzaga kuosha ya kwanza?
Bafu tena. Bafu si unaanza tu na kichwa, lakini alafu tena unateremka huko hivyo chini unacheki. Na makua hapa sana sana.
Mrembo, unakuita nani?
Naitwa Lian.
Lian, una stay side gani ya Kizito?
Cosmos.
Hapo sawa. So karibu kwenye GumzoNaEtii. Alafu ukipatana na food hizi zinapikwa kwa street ni gani huwezi acha?
Tuseme Mturaa. There are a lot.
Unapenda mtura sana?
Eh.
Oh. Hapo sawa. Alafu kuna vile unasikiaga watu wakisema oh, atupangwingwi vitu kama hiyo, sio? So wewe unaweza ambia atupangwingwi na English?
Ah, hiyo swali. Eh. Sina jibu maybe. It's a funny translation. Direct translation.
Just try.
We are not arranged.
Hapo sawa. Alafu ni nini inaweza kumekia siku yako useme yenyewe hii siku ni poa, siku smart kwako unaweza describe aje?
A day to have like goals zako. Goals zako you have achieved your goals of the day.
Hapo sawa. Shukran kwa kusema na GumzoNaEtii.
Asante.
Bro, anakuita nani?
Kevo.
Naita Dino, naita Dino.
Ameongea kwa sauti. So ni food gani ukipata iko ready mtaani lazima tu ukule?
Sembe. Sembe na sukuma.
Kwa hizi vibanda ama ni aje?
Kibanda anyway ya sembe. Sembe ndio food yenye napenda.
And wewe bro ni
Mimi nakulaga kata. Hiyo unajua kata ni gani?
gani hiyo?
Ni mix ya chapo na supu ya maharagwe. Hiyo
Na ni base gani huo mnatambua sana huko Kizito?
base, natambua base ya mtura mimi.
Yaani ni base gani hiyo?
Ya mtura unajua kuna msee fulani hiyo ndio huko kaa pidi wetu wa mtura anaitwa Moshiri. You know,
So unaambiaje mshiri mazee?
namwambia endelee na hiyo job. Alafu up game yake by the way, up game yake.
Bro, ukiingia bafu ni part gani unaanzaga nayo ya kwanza kuosha?
Of course kichwa.
Hiyo si story ya kuepea maji baridi.
Ay, maji baridi hata siwezi shower nayo. Siwezi shower na maji baridi, naja ni choche.
Na wewe Deno?
Mimi naanzanga na nywele. Kichwa alafu so unaenda ukishuka.
So alafu la mwisho kabisa bro, unasikiaga wakisema oh hatupangwingwi. Unajua hata watu wa Kizito wanasema wanaamini yani hatupangwingwi, siwaambie tu hatupangwingwi in English mazee.
Spangwingwi in English, Jesus. Hiyo haiwezi ingiana man. Spangwingwi.
We cannot be arranged.
Noma sana mzee. Ujumbe wa mwisho kwa mavijana wa Kizito.
Okay, mavijana tafuta yaso man. Hakuna msee mkwambia hapo ati yo nini nini nini, tafuta yaso.
Hapo sawa. Wazi wazi. Deno, siwaambie wachangamkie GumzoNaEtii.
Wase wa Kizito bana, ni mchangamke bana, mkiona eti wachangamke na gumzo la eti au GumzoNaEtii vile mnaona imeandikwa hapo, na make sure mme subscribe kwa YouTube channel yake.
Na AT, Gumzo na Shukran mzee. Bro, wanakuita nani?
Mi naitwa Jemo. Naitwa Jemo kutoka hapa Kizito, mfanya kazi hapa majini la mtaani naitwa Kama.
So kama watu wa Kizito unasema unaweza wa describe aje?
Watu wa Kizito aisee ni watu wenye wako mood, yani wasee wako mood like Wase wanajituma sana, ni wase wanajituma, wase wana bidii. Mazee inaweza kuambia like mi huingia kazi saa 2, but unapata hawa watu wamefungua kazi everywhere like bana.
Mazee, watu wa Kizito, big up jamaa wenu hapa kama anawaambia mazee big up, muendelee na bidii. So kama kuna hii chakula huwa inapikwa pikwa mtaani, ni food gani huwezi ukaacha ukipata tu iko ready, hata afadhali utumie hata ukope pesa?
Bana, mimi kama kuna chakula siwezi acha ni ugali kichwa ng'ombe bana, hiyo siwezi acha hata nini, afadhali nikope ama nikopeshe pia mazee bana.
Na ni base gani huwa inakutibu vizuri?
Bana, mi base yenye unitibu fiti hadi nasikia niko fiti, niko Wanaruona, msee anaitwa Wanaruona, hiyo base big up mazee. Huyo msee Wanaruona mazee, nakwambiaje, food yako mazee unai sana.
Hebu mwambie kitu mazee.
Kwanza ikifika mambo na kichwa kaugali fresh mazee unacheza.
Hapo sawa, hapo sawa bro kabisa. Alafu ukiingia bafu ni part gani huwa unaanza nayo ya kwanza kuosha?
Mimi kama kawaida huwa anga ni naanza shingo, kichwa sigusi, mimi ni mras. Mimi na maji kichwa zia, tuelewani. Bana jo. Yeah, hiyo ni kitu najua, as in like naanza kichwa nikiteremka, naanza shingo nikiteremka juu. Kichwa bana, mambo na ras. Bana, napenda ras yangu sana.
Hapo sawa bro. Alafu swali la mwisho kabisa, umesikia pale wakisema oh, Wakenya wanasema hatupangwingwi, hata watu wa Kizito najua wanasema hatupangwingwi. Sasa hebu waambie hatupangwingwi na kizungu mazee.
Hatupangwingwi na kizungu like mi sikuendanga shule mazee. Mimi issue na shule azi mi niliona like kukalisha mtu aki get money anadhukuma mi zi hakuna kitu na gain ujinga like siwezi penda. Afadhali mi mali na mine napata hata shilingi 3 yangu mazee. Lakini sipangwingwi na kizungu zi I don't know.
Wazi wazi. Alafu ujumbe wa mwisho kwa mavijana wa Kizito mazee.
Bana, mi kitu naweza waambia wewe wasi wa bidii, big up kwa kila mtu mazee, mwenye yote anajituma bana, hii life is very short mazee.
Siku poa kwako unaweza describe aje?
A nice day for me is a day with laughter. Yeah.
Wow.
Yes.
Na unaweza describe aje watu wa Kizito?
They are people who love being crowded and they love donkeys and they love business. Yes.
Umesikia watu wakisema sorry na hatupangwingwi vitu kama hiyo. Unaweza ambia na English maybe hatupangwingwi.
Oh, ni kukua like you are not planned. Yes.
Sawa, shukrani kwa kusema na Gumzo.